Maafisa wa polisi wanaohudumu katika vitengo mbalimbali humu nchini sasa wameitaka serikali kuboresha mazingira ya ustawi wa maafisa hao ili kutoa motisha wa kuendelea kuwahudumia Wakenya ipasavyo. Kulingana na maafisa hao, baadhi yao hukumbana na changamoto za kila aina na hata kupoteza maisha kazini. Aidha, wamepongeza juhudi za idara ya usalama kuhakikisha mishahara ya polisi inafikia viwango hitajika.
Social gathering ambayo tunakuja pamoja kujikumbusha na zaidi ya yote kuwa bond pamoja na kukumbushana kuwa we are still on the journey.
Candlelighting, we were trying to commemorate our colleagues who left us in the line of duty. We were remembering them and we were praying for their families. We've really supported those fallen officers. We've come in as a family. We've contributed. In fact, in most cases, we have even paid the school fees for their children.
Whatever the government has done is a lot. And we really appreciate where we are, because we were recruited when most of us were earning less than 10,000. And now where we are, we are doing good. If the government continue with the pace that we are going at, and also officers are trained on management of funds, on management of the little, of the much they are getting. It's not little, because if you look at what the officers are getting and other cadres of government employees, we are better.